I say hii vita ya Madrid na Benfica ilipofika ni mahala pazito sana, wakati ambapo Madrid wanapeleka ushahidi UEFA kuhusiana na ubaguzi ambao Vini amefanyiwa kule Benfica. Benfica na wao wameamua kujibu mapigo, wamepeleka malalamiko UEFA wakitaka Valverde awe suspended, aadhibiwe, asimamishwe kwa kupewa red card. Kwa nini? Ni kutokana na ile foul ambayo haikuwa foul kwenye hiyo game, lakini ile incident ambapo Valverde alikuwa kama unakumbuka hii game kati yake na Samuel Dahl, kuna ile move Valverde kama alimpiga na kiwiko, unaelewa, kuswing namna hii. Sasa kile kitu Benfica wanasema ile ilikuwa ni foul na wanataka UEFA wa take action, wamchukulie hatua Valverde. Kumchukulia hatua manake ni kumsuspend asicheze game ijayo. Wakati Madrid wanahangaika kuprove kuwa Vini alifanyiwa ubaguzi, na manake kama wakishinda Prestianni hatokuwepo kwenye game ya marudiano. Hiyo ndo kitu ambayo iko wazi kabisa. Kama FIFA watabaini alifanya makosa kabla ya game ya marudiano, manake hawezi kucheza hiyo game. So Benfica na wao wameamua kupiga kwamba okay, hatuwezi tukakaa kimya, we can do something, na kitu chenyewe ndio hiki hapa kwamba wanataka UEFA wachukue action kwa foul ambayo Valverde alimfanyia Samuel Dahl. You gotta love this man, you better love this brother. Benfica, yo, this team I love namna ambavyo wana fight, namna ambavyo kuanzia mpaka kocha Mourinho baada ya matukio ya ile siku alivyotoka na kuongea attack. Yo, let's see itaishaje, let's see how it's gonna be, kwa sababu it's kind of interesting, man. Ilipofika ni kama kuna namna sasa, kuna battle fulani ya mtu mkubwa na dogo janja wanagombana. Anyway, tusubiri tuone mambo yatakuwaje. Niwakumbushe kwenda pale Apple Service Center mjipatie simu aina ya iPhone. iPhone zote zinapatikana, iPhone 11 mpaka 17 Pro Max zote unapata kwa mkopo cash. Huduma zote zinapatikana kwa mkopo, unalipa kwa miezi mpaka 12. So kazi kwako, nimewataga hapo chini, wapigie simu watakusikiliza.